Nikaa nanyoa hivi, naparua kabisa. Napiga pensi, nilikuwa napenda pensi sana. Lakini ghafla nikaa tu nasikia nakosa amani. Nilikuwa napenda vizibao. Natembea mtaani kabisa. Lakini kadri unavyoendelea kumsogelea Mungu, Mungu huwa anaendelea kukusaidia. Tena sio kwa mara moja, anaendelea kukuelekeza tu. Anaendelea kukufunulia, mwanangu, hichi sio sahihi. Utakuwa nasikia moyoni tu kwamba hili jambo sio sahihi. Kuna muonekano wa watakatifu. Hata kudanganywa na mafundisho ya uongo, hata kudanganywa na mafundisho yenye hekima za kibinadamu. Tembea katika neno ambalo Mungu analitaka. Tembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, pata matokeo. Nje na hapo utapoteza muda. Mando lobosaka maana. Haiwezekani kabisa. Wana wa nuru ni wana wa nuru na wana wa giza ni wana wa giza. Wana namna tofauti tofauti ya kutembea. Yesu Kristo atusaidie. Yesu Kristo atusaidie. Kitabu kizuri cha Warumi sura ya 12 na mstari wa 2. Soma hapo, mtakatifu wa Bwana. Warumi sura ya 12.
Kitabu cha Warumi sura ya 12
Mstari wa 2.
mstari wa 2. Wala
Msifuatishe
msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kuna namna ya dunia ya kuvaa, kuna namna ya dunia ya kuzungumza, kuna namna ya dunia ya kuwaza, kuna namna ya dunia ya kuona vitu, mambo mbalimbali, na kuna namna ya kimungu ya kutazama vitu. Tuendelee.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
Bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Ina maana jambo linaanzia rohoni, linaanzia kwenye nia. Kubadilika kunaanzia kwenye nia, kunaanzia ndani.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
Pate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
ya kumpendeza
ya kumpendeza na ukamilifu.
na ukamilifu.
Hauyapati kuyajua mapenzi ya Mungu na ukamilifu wake kama unaenenda sawa sawa na dunia inavyoenenda. Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli kabisa kwa sababu nataka ufanikiwe. Nakwambia ukweli kwa sababu nataka uinuke. Nakwambia ukweli, nataka upate matokeo kwa wakati. Mando lobosaka maana. Yesu aliwatakia mema wanafunzi wake. Na ndio maana aliwaona akikosea anawaambia, takaa nanyi hata lini? Enyi wenye imani haba. Kiuhalisia neno linaumiza. Lakini alikuwa anawapenda, anawajenga katika msingi ambao hawatashindwa kwenda. Anawajenga katika msingi ambao anataka wainuke, wawe kielelezo. Wasifuatishe namna ya dunia hii. Usifanye vitu kwa mkumbo. Wengine hatima zao na nyota zao lazima zikutanishwe na watu ndipo wafanikiwe. Wanakutaja neno wale watu lazima wakae vizuri na Kristo, wasifananishwe na namna ya ulimwengu huu. Kumuona Mungu kuna gharama kubwa sana. Kumsikia Mungu kuna gharama kubwa sana. Muulize baba hapa, anakuambia miaka 3 alikuwa anaenda mlimani kumtafuta Mungu. Miaka 3 mtu anaenda mlimani asubuhi mpaka jioni. Na ndio maana unaona matokeo haya, tuko hapa, tuko naye hapa. Ili hapa ni gharama. Lazima ukubali kulipa gharama. Usipokubali kulipa gharama huwezi kupata matokeo. Hauwezi kusimamisha kitu kikaonekana bila gharama. Chochote kile cha kidunia cha kimungu haiwezekani. Lazima ugharamike kwanza ndipo kitu kitokee. Pigia Yesu makofi. Lazima gharama itokee. Unapoona watu wamestawi, kuna wakati waliacha usingizi, kuna wakati walijinyima, wakaweka pesa kidogo kidogo wakajenga. Kuna wakati walijinyima, wakafanya vitu, wakajizuia. Hivyo kama unataka umpendeze Mungu, lazima uweke ndani ya moyo wako nia ndani yako kwamba mimi hichi nimekiacha, natembea hivi ambavyo Mungu anataka. Kwa gharama yote nitavuka hapo. Yesu Kristo atusaidie. Yesu Kristo atusaidie. Nataka nisikie sauti za watakatifu. Yesu Kristo atusaidie. Pigia Yesu makofi. Huo ndio uhalisia. Yaani neno linapita kwangu, linapita na kwako. Linakutengeneza wewe, linamtengeneza na anayehubiri.
Ukweli ili ujirekebishe. Penda kuambia ukweli ili kusudi upate matokeo. Yaani watu wakikutazama muone Kristo. Watu wakikutazama waanze kujiuliza. Yaani namna unavyoongea unamfanania yeye. Maneno ya upuzi upuzi yasipite ndani ya kinywa chako. Maneno ya mizaa mizaa. Yote hayo ninasema ni maandiko. Sema siwezi kuyasema yote. Yaani ukae na maana ukimkuta mtu yuko ofisini, yuko serious na kazi, anajua hapa ndipo anapopata kipato. Na wewe kwa sababu unajua Mungu ndio msaada wako na tegemeo lako, unatakiwa uwe serious na Mungu. Unatakiwa utembee sawa sawa na yeye. Ndio maana shetani akimwambia we mama au we baba, nahitaji kesho kutwa nipate damu lita 1, atafanya vyovyote vile ipatikane. Kwa sababu shetani yuko serious. Yuko serious na uharibifu. Yuko serious na kukamata nafsi za watu kuzipeleka kuzimu. Na Mungu vile vile anatembea na watu walio serious. Anatembea na watu ambao wako serious. Mando lobosaka mano. Watakatifu ndio Roho Mtakatifu ndiye anayekupa utu mpya. Anakuvulisha utu wa kale ili kusudi uyafanye mapenzi ya Mungu. Hauwezi kufanya mapenzi ya Mungu ukiwa na utu wa kale. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anaharibu ule mfumo ambao ulikuwa nao. Inaweza kulikuwa na mfumo mbaya ndani ya moyo wako, kulikuwa na mfumo mbaya ndani ya nafsi yako, kulikuwa na mfumo mbaya ambao shetani aliweka. Roho Mtakatifu anapoingia anaondoa ule mfumo wa giza, anaweka mfumo wake. Anaweka mfumo wa maombi, anaweka mfumo wa kumfanyia Mungu ibada, anaweka mfumo wa kulisoma neno la Mungu, anaweka tabia nzuri ambayo itakusaidia kumsikia yeye kwa wepesi. Kitabu kizuri cha Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 22 na wa 24. Waefeso sura ya 4
Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 na 23 na 24.
na 24.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Utu wa zamani. Nia zenu.
Mstari wa 24. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu
Utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
katika haki na utakatifu wa kweli.
Mvulishwe utu mpya, mvulishwe utu wa zamani, mvae utu mpya ambao unaendana na mapenzi ya Mungu, ambao utakusaidia kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hauwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu kama una utu wa kale. Mkauvue utu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Anayefanya hizo kazi ni Roho Mtakatifu peke yake. Anaweza kumshapu mtu atembee katika mapenzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa akili zako unaweza ukatia bidii na juhudi ya hatari sana kubwa na usione matokeo, ama ukajitahidi kwa mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ukarudi pale pale. Kwa sababu hivi vitu vinaanzia rohoni. Hivi vitu vinaanzia rohoni. Unapoona uharibifu umefika kwenye maisha ya mtu, haujaanzia pale, bali umeanzia rohoni, katika nia yake ya ndani. Adui alipata nafasi katika nia yake ya ndani, akayakaribisha mawazo ya uovu. Yale mawazo yakajenga picha, na ile picha ikatokea kwa ajili ya utekelezaji wa uovu ule. Vitu vinaanzia rohoni. Yesu anasema vua utu wa kale. Na haya yote huyaweze kuyafanya, lazima umpe Roho Mtakatifu nafasi. Lazima uanze kuapply tabia za kimungu. Lazima uanze kuapply mapenzi ya Mungu. Lazima uanze kulisoma neno. Lazima uanze kufunga na kuomba. Lazima uanze kumsogelea Mungu, maana Yesu anasema mengine hayawezekani na kwa kufunga na kuomba. Unaanza kuapply. Unaanza kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu pasipo kujua mtu awaye yote. Unaanza kuyadai na yale ambayo Mungu anayasema. Unaanza kutia bidii nafsi yako, na Roho Mtakatifu lazima abadilishe. Mando lobosaka mana manda la basaka ya bakana. Wakolosai sura 3 mstari wa 8 hadi wa 10.
Kitabu kizuri cha Wakolosai. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8 na wa 10.
Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Lakini sasa yawekeni mbali.
Lakini sasa yawekeni mbali.
Nanyi haya yote.
Nanyi haya yote.
Hasira, na ghadhabu, na uovu,
hasira ghadhabu na uovu, na matukano, na matusi vinywani mwenu.
na matusi, Mstari wa 9. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa
Msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake.
utu wa kale, pamoja na matendo Mstari wa 10. Mkivaa
Mkivaa utu mpya unaofanywa upya, ndio upate ufahamu
unaofanywa upate ufahamu, sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Rudia mstari wa 10, mtakatifu wa Bwana, watu wasikie.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Nasoma mstari wa 10.
Ndio.
Mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Amina kabisa. Haupati ufahamu wa kimungu kama hujavaa utu wake mpya. Maana yake ni hujamvaa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akakaa ndani yako, haupati. Utu mpya ndio unaogeuza ufahamu. Roho Mtakatifu ndiye anayegeuza akili za watu na mitazamo ya watu na mienendo ya watu na tabia za watu na mionekano ya watu. Mtu akimpendeza Mungu vizuri atamfundisha vingine haviko kwenye Biblia. Mimi nakwambia, mtu akimpendeza Mungu akakaa kwake, Mungu atamfundisha vingi vingi hata vya kidunia ambavyo hata kwenye maandiko havijaandikwa. Maana watakuwa partner, watakuwa vizuri, watatembea pamoja. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako ama juu yako, matunda ya Roho yanakuja ndani yako, tunda ambalo ni upole, uvumilivu, kuchukuliana na wengine, tabia yako kubadilika kwa sababu ya ule uwepo wa Roho wake. Hizi kazi anazifanya Roho Mtakatifu, anaachilia ndani ya mtu. Kazi yake anaachilia roho mpya ndani yako, anaachilia moyo mpya, anaachilia utu mpya. Kitabu kizuri cha Ezekieli sura ya 36, kitabu kizuri cha Ezekieli. Hayo sio tu kwa ajili ya Agano la Kale, usikalili. Yaani ya mambo yalianzia toka mwanzo kabisa. Adamu alipotembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu, alimsikia Mungu vizuri, alipata baraka, Mungu alikuwa anasema naye, anakuja pale. Lakini alipoondolewa kwenye nafasi tu, akaingia tabia nyingine, sauti ilipungua, kumsikia Mungu kulipungua. Aliondolewa kwenye zile baraka ambazo Mungu alizikusudia. Lakini kwa neema na neema ya Mungu, Mungu akatiza njia nyingine. Na ndivyo ilivyo leo katika Agano Jipya. Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya kututengeneza. Kwa Mungu anapotufundisha hivi, anataka tugeuke. Yaani sio tu Daudi. Yaani Mungu anachotaka uyatathmini haya ambayo Mungu anayasema, halafu kae katika njia, utengeneze mpango mkakati ambao utakusaidia kuenenda sawa sawa na yeye. Hujachelewa bado. Ezekieli 36 ule mstari wa 26 na wa 27. Kitabu kizuri cha Ezekieli. Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26 na wa 27.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 36, 26 na 27.
Mungu anasemaje?
Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu. Nami nitawapa moyo wa nyama. Mstari wa 27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu.
Tatia roho yangu.
Na kuwaendesha katika sheria.
Na kuwaendesha katika sheria. Ina maana kuongoza katika sheria za Mungu ni roho. Tulijifunza kule siku ya Jumanne. Roho ndiye anayekusaidia kutembea katika mapenzi ya Mungu. Rudia mstari wa 27, mtakatifu wa Bwana.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 36 mstari wa 27. Nami nitatoa roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu.
Nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Lakini anayefanya hiyo kazi ni hapo mwanzo, nami nitatia roho yangu ndani yenu. Ina maana roho atakapoingia, matokeo tunayapata nini? Tunachokipata anasema kwa atatuendesha katika sheria zake. Ina maana roho atatuongoza na kutusaidia kuenda katika sheria za Mungu. Na anasema hivi, huyo roho ataachilia nguvu ya nini? Kuzishika haki na hukumu zake na kuzitenda. Ukikuta mtu anahangaika kuyafanya mapenzi ya Mungu, na maana ndani yake hayuko roho. Sio mimi ninayesema, bali ni maandiko ndiyo anayosema, bali ni Kristo ndiye anayesema. Roho yake ndiyo inayotusaidia. Mstari wa 26 anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya. Maana nikasema mara ya kwanza, Mungu anaondoa mfumo uliokuwako zamani, anaachilia mfumo mpya, iwe katika moyo, iwe katika ufahamu na akili za watu. Na vivyo hivyo shetani ukimwabudu katika kweli yake ama katika uovu wake, anachokifanya anakutengenezea kuyaona ile mambo ni mema, anakuwekea roho nyingine ambayo itakusaidia kuyafanya mapenzi yake. Anaachilia roho yake ambayo itakusaidia kutenda ule uovu, roho ya kichawi, roho ya kikaba anaiachilia. Halafu anaachilia na amani, anaachilia na uwezo mbaya ambao kazi yake utakuharibia, utakusaidia kuyatenda mabaya. Na nikwambie siku nzuri ya Jumanne, kila kitu unachokiona ni roho. Kuyafanya mapenzi ya Mungu inahitaji roho ya Mungu. Yesu Kristo atusaidie. Yesu Kristo atusaidie. Anasema nami nitatia moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Roho mpya isipoingia ndani yako, utapambana, utaweka nguvu kubwa, utaweka bidii kubwa kuyafanya mapenzi ya Mungu na usiweze. Utayafanya kwa wakati fulani, na kuna wakati utapotea kwa sababu roho yako haiwezi kustahimili mashambulizi ya adui. Roho yako haiwezi kustahimili mawazo mabaya. Inahitaji roho wa Kristo ambaye ndani yake kuna moto na nguvu ya kupambana na hivyo vitu. Bila roho ya Kristo huwezi kuzishika sheria za Mungu. Huwezi. Wataimba na kuimba viongozi wa dini, watapiga makelele isivyokuwa kawaida, wataweka na bwana lakini hautaweza. Kwa sababu gani? Hivi vitu vinahitaji roho ya Kristo. Roho ya Kristo imebeba maagizo yote ambayo kwa ya kutusaidia sisi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Roho ya Kristo imebeba ramani yote ya hatima yako. Wapi upite, nini ufanye, nini usifanye, kipi utende, kipi usitende. Roho ya Kristo. Mambo yatokee hivi hivi. Hauwezi kuwa mchawi kama ndani yako una roho ya kichawi. Hauwezi. Hauwezi kuloga na kupaa kama ndani yako hauna ile roho, na ile roho ikaachilia uwezo wake wa kupaa ndani yako. Hauwezi. Lazima iwako roho. Lazima iwako roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe. Ina maana nitaondoa moyo wa kwanza ambao ulikuwa hutaki kuyatii na kuyafuata mapenzi ya Mungu, na jiwe mwilini mwenu, nami nitawapa moyo wa nyama, moyo wa kusikia yaliyo mapenzi ya Mungu, moyo wa kufanya yale ambayo Mungu ameyakusudia, yale Mungu ambayo anayataka. Kwa ukiona unasisitizwa sana kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa nguvu zote, inabidi ukae chini ujitafakari. Uanze kujiuliza, je, nina moyo mpya? Je, nina roho mpya ndani yangu? Je, nina moyo wa Kristo Yesu? Lazima ukae ujitafakari kwanza. Na sio kwamba watu wetu huwa hawajui, wanaelewa ili kwamba hii bana mtu anajifariji. Mtu mwingine anajifariji anasema Mungu hapa anisamehe tu. Lakini uhalisia sio kwamba ajui, anasikia hatia ndani ya moyo wake. Yaani kazi ya Roho Mtakatifu anashuhudia ndani. Yaani sikiza nikwambie, hata kama mtu hajaokoka, hajampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini anapotenda uovu mbaya ndani yake huwa anashuhudiwa kwamba njia si sahihi, hata kama hajawaambia watu, hata kama hajafungua kinywa chake Ndani ya nafsi yake na dhambi yake anashuhudiwa. Maana Roho Mtakatifu hashuhudii tu waliookoka, hata wale ambao hawajaokoka. Na ndio maana hata wale ambao hawajaokoka wanaposhuhudiwa na kulisikia neno la Mungu huchomwa dhamiri zao, na wengine neema ya Mungu inawavuta pale pale na inawarejesha kwa Kristo, na wengine bado wanabaki kutopotea. Wengine wakifika kwenye vitanda vyao wanaanza kuwaza na kutafakari, yale maneno yanakuja, Roho Mtakatifu anasema naye. Yesu Kristo atusaidie. Yesu Kristo atusaidie. Toa sauti, Yesu Kristo atusaidie. Pigia Yesu makofi. Huo ndio uhalisia. Yapokee hivyo hivyo. Kama utayatendea kazi, jina la Bwana libarikiwe. Kama utayatendea kazi, Yesu Kristo akusaidie. Ukitaka uende, lazima ukubali maonyo. Ukitaka ufanikiwe kwenye jambo lolote, lazima ukubali maonyo. Lazima ukubali kutengenezwa. Alikuwako Yesu pamoja na wanafunzi wake. Petro akamwambia, Bwana, naweza kutembea nije kwako? Yesu akamruhusu. Ghafla akadondoka. Haimaanishi kwamba imani yake ilikuwa haitakuwa, lakini kuna kitu alikuwa anatakiwa kujifunza kupitia kile kitu. Kwa hiyo kuna mazingira yanakuja, ama kuna uovu unapata nafasi ndani yako, ili uweze kuelewa, ili uweze kufahamu kwamba hichi kitu kinakuwa hivi, hichi hakitakiwi. Mando la bosaka man, simama kwa miguu yako. Manda la basaka ya bakanda la basaka man. Omba neema kwa Mungu. Mwambie Mungu, achilia moyo mpya ndani yangu, achilia roho mpya ndani yangu, nisaidie Mungu. Mwambie tu Mungu kweli, siwezi kuyafanya mapenzi yako bila roho yako. Mwambie tu Yesu kweli, siwezi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo.
Niko mbele zako kushukuru kwa ajili ya neno asubuhi ya leo.
Asante kwa kunichonga, asante kwa kunitengeneza, asante kwa kunifungua macho ili nipate kuona sawa sawa na neno lako.
Asante kwa kunifungua, asante kwa kunifungua ili nipate kuona sawa sawa na neno lako.
Ee Yesu, naomba unisamehe mahali popote pale nilipokutenda dhambi, nilipokukosea, iwe kwa matendo yangu, iwe kwa mawazo yangu, iwe kwa maneno yangu, kwa namna yoyote.
Ee Yesu, naomba unisamehe mahali popote pale nilipokutenda dhambi, nilipokukosea, iwe kwa matendo yangu, iwe kwa mawazo yangu, iwe kwa maneno yangu, kwa namna Ee Yesu, naomba unisamehe, naomba unioshe, naomba unitakase.
Ee Yesu, naomba unisamehe, naomba unioshe, naomba unitakase. Mimi ni mdhaifu, nakiri mbele zako, bila roho yako mimi siwezi.
Mimi ni mdhaifu, lakini bila roho yako mimi siwezi.
Yesu nisaidie, Yesu nirehemu, Yesu nisamehe, nisamehe mwanao.
Yesu nisaidie, Yesu nirehemu, Yesu nisamehe, nisamehe mwanao.
Nakuja kama mwana mpotevu, nakuja kama mwana mpotevu.
Kuja kama mwana mpotevu, nakuja kama mwana mpotevu, naomba e Bwana nisamehe mwanao, nisamehe mwanao, nipe roho mpya ambayo itanisaidia kuyafanya kuyaendea mapenzi yako.
Naomba ye Bwana, nisamehe mwanao, nisamehe mwanao, nipe roho mpya leo ambayo itanisaidia kuyafanya na kuyaenenda mapenzi yako. Ee Yesu, achilia roho yako, achilia moyo mpya, achilia ufahamu mpya, achilia msaada wako.
Ee Yesu, achilia roho yako, achilia moyo mpya, achilia ufahamu mpya, achilia msaada wako, nisaidie Bwana, siwezi bila wewe chini ya uso wa dunia, siwezi bila wewe.
Nisaidie Bwana, siwezi bila wewe chini ya uso wa dunia, siwezi bila wewe. Nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako, nahitaji nguvu zako, nahitaji roho wako.
Nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako, nahitaji nguvu zako, nahitaji roho wako.
Hatamalaki moyo wangu, hatamalaki akili zangu, hatamalaki fahamu zangu.
Tabariki moyo wangu, tabariki akili
Baba, ninakiri ya kwamba siwezi bila wewe Baba.
bila wewe Baba, nisaidie leo, nisaidie sasa, nisaidie leo, nisaidie sasa.
Nisaidie leo, nisaidie sasa, nisaidie leo, nisaidie sasa. Achilia roho yako, achilia uwezesho wako, achilia nguvu yako Baba, nienende sawasawa na mapenzi yako, ili baraka zangu zinipate kwa wakati, ili baraka zangu zinijilie Bwana, ili bahati yangu inijilie Bwana.
Achilia roho yako, achilia uwezesho wako, achilia nguvu yako sawa na mapenzi yako, baraka zangu zinipate kwa ili baraka zangu zinijilie Bwana, bahati yangu inijilie Bwana.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie.
Mwanao ninaomba msaada wako, mwanao ninaomba roho yako inisaidie katika jina la Yesu.
Mwanao ninaomba msaada wako, Bwana naomba roho yako nisaidie katika jina la Yesu.
Kila mwenye pumzi aseme amina.
Amen.
Pigie Yesu makofi in Jesus name.
Amen. Amen.